Ameenda amefungua kwenye ile self, amechimba chini shimo.
Eh, eh, eh.
Kuna mfuniko kama ameweka ule mfuniko wa chemba ile pale.
Mm, mm.
Hela zao wanajaza huko.
Ah, okay.
Ameenda ile siku ya kwanza akarudi akaniambia, da, sasa nimekutana na joka kubwa pale kwenye, nimefunua ule mfuniko.
Ah, eh.
Kuna bonge la joka liko pale.
Mm,
Ila sasa hapa nitakachokifanya, na hela zipo nyingi sana.
mm.
Tusafiri turudi tena twende Msumbiji.
Ah, kwa mzee tena.
So pale sasa au tumfuate yule mzee atuelekeze sehemu nyingine kwa mkali zaidi.
Mm. Okay.
Tukaforce pale kwa tunaendelea kuchaisa mitaani na nini.
Mm.
Sasa yeye alikuwa anakaa Mbagala Chamazi, mimi niko Mbezi.
Yeah.
Tunakutana usiku tunawasiliana, baridi au ananifuata na pikipiki sometime na nini.
Mm. Okay.
Sasa siku moja ananifuata kabla teknolojia haijapanda panda, ndio maana tunasema ni story.
Mm. Yeah, yeah. Yeah, yeah.
Akaja akaniambia, aisee, kuna sehemu mimi nishapiga. Akaja na redio sabufa, duka lilikuwa linauza redio na nini.
Okay. Yeah.
Aliniletea flash GB8, flash zinajaa beseni. Umenisoma vizuri?
Nyingi.
Flash zinajaa beseni.
Ehe.
Akaniambia wewe jana umembwanda, mimi nimepiga sehemu nikutana na hela nikapita hivi.
Eh. Mm.
Akanipa zile flash. Sasa maskini ya Mungu, unajua elimu bro bwana.
Eh.
Flash ndo zinaingia ingia, mimi sijui hichi kitu gani.
Kipindi hiko. Eh.
Nikamfuata jamaa mmoja, bwana kuna vidude jamani kaniletea hapa, niambia hivi, si vya nini mambo internet nini, si unajua zile pale.
Mm. Yeah, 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 yeah.
Ah, akaniambia hizo flash bwana. Kwa hiyo unaniuziaje? Nikamwambia wewe ni pose tu zote. Nikupa shilingi ngapi? Ingia hata shilingi 30. Fresh. Sasa stationary bro.
Eh.
Kibeseni kidogo zinajaa si chini ya flash 400, akanitia shilingi 30, mimi nikapita hivi.
30,000.
Ya, sijui.
Hujui.
Sasa akaniambia kuna muhindi mmoja hivi kabla tujarudi kule kwa mganga.
Eh. Ah, okay. Mm.
Tukapiga hiyo tukio tupate nauli, kuna jamaa ana pikipiki likubwa sana Mafia.
Mm. Okay.
Nikamwambia sasa utachukuaje hiyo pikipiki? Hiyo pikipiki ni ya Kiisraeli.
Mm.
Sasa kuna bosi kaipenda.
Okay.
Kulikuwa na mshua huyo jamaa akipiga ni Mwarabu yuko Manzese pale.
Mm. Ah.
Mimi nilikuwa siendagi, alikuwa nipelekage, wewe kaa hapo nisubiri.
Mm.
Unaweza ukapiga pikipiki nini unapeleka kule.
Ah, yeye ananunua huyo jamaa.
Jamaa anatua nini?
Okay.
Ya. Kwa hiyo kaniambia sasa hii tukio la Mafia wewe niache, nisikilizie sehemu fulani.
Mm. Okay.
Ya, mimi nikaenda kunyuti sehemu, yeye akaenda huko kapanda boti, anamkwasa kaingia kule.
Mm. Mhm.
Kweli kweli kamkuta muhindi kambambanya ile, kachukua jombo lile kalipandisha kwenye jahazi, tukaliendesha kutoka pale mitaa ya Kongoi Kongoi sijui ni wapi.
Mm.
Ile pikipiki bro nakumbuka tumeileta hadi nyumbani.
Yeah, yeah. Mm.
Ilinyonya mafuta ndoo mbili kubwa, lita 20 20, lita 40 na lita 5, lita 45.
I see. Mbona ina mafuta mengi?
Ina accelerator nini, ina nini lile kupozea maji linaitwaje lile?
Mm. Kupozea maji.
Eti accelerator na nili lile wanawekaga maji ile kwenye gari, ili gari kama ina moto inapoa. Pikipiki na lile lidude lile linaitwaje?
Kubwa.
Ya full tank lita 50.
Mm.
Sasa waka watu wanakuja kuiangalia tu wauzie pale, mashine iko home pale.
Eh, eh.
Akumbuka alikuja mchizi ametupa milioni hizo 3 cash, pikipiki ya Kiisraeli.
Tatu. Mm. Yeah.
Tukafunga safari, tulipata hela tukarudi tena kwa mganga ili tumrudie yule mdosi town.
Mm. Okay.
Kwenda kule masharti yakawa ni magumu sana.
Mm. Masharti gani mlikutana nayo? Ni yule yule au mganga mwingine?
Yule atuambia mimi naweza kufanya hiyo kazi ila kama mtaweza niwape masharti magumu.
Magumu.
Kaambia si baridi tu.
Mm.
Kaambia sasa tulieni mpaka jioni hapa, akatufanyia fanyia dawa.
Mm.
Imefika saa 2 usiku.
Yeah.
Akaambia nitawaelekeza kitu kimoja. Akatupa vitu fulani tushike mkononi.
Yeah.
Nyinyi mnatakiwa mtembee barabarani, ukikutana na kitu hata kinakufesi hivi usikipishe.
Yeah. Okay.
Ukiweza hilo zoezi unachokitaka safi, lakini ukishindwa tu, ukipisha tu umeshaharibu, hamna kazi.
Mm. Mm. Okay.
Tumefanyiwa madawa tukavalishwa balishwa. Unajua waganga na mikwala mikwala, si madude gani ametupaka paka vitu gani?
Yeah, yeah. Eh.
Tukaambia nendeni na hii barabara, mtaenda hadi sehemu fulani mtarudi.
Mm.
Mnatembea hapo, kuna kitu mtakutana nacho, ila msikiogope.
Okay. Na hajawaambia ni kitu gani?
Aje kwambia.
Yeah.
Wakishakwambia mganga usiogope, wewe jasiri, basi tafuta roho nyingine ya ziada.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi na yule fadha yangu tunatembea tunatembea, ndani ya dakika 2-3 bro linakuja fuso limewaka limewiva, linakuja hivi kama kamera inavyokuwa, linapiga honi ile ile popo popo, kaona sio kweli.
Mm. Mm. Gari.
Mimi nikadanki na mjomba akada. Tukarudi akaambia ile zoezi nyinyi hamwezi mkafanyaje? Mkafanikiwa. Mmeshazingua.
Linakuja fuso spidi sana.
Hivi nginga nginga. Mimi sikudanganyi bro.
Eh. Eh.
Na usimulia uchawi kwa sababu sikuwa mchawi, ila nilishirikishwa uchawi tena ili Tanzania au Mganda si Mkongomani, kote ulimwenguni haijalishi uko wapi.
Mm. Mm.
Nilipewa uchawi na baba yangu, naambiwa kinga au nifanyaje, kumbe walikuwa wananiasili waniondoe na mimi nishirikishe vitu fulani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ninavyokusimulia kitu siwezi mzalilisha baba yangu, tena ni marehemu.
Mm. Mm.
Sasa hivi amejipumzikia na siongei ili nipate pesa na nini. Nisimulizi ili kuponye wewe.
Mm. Mm.
Kuna changamoto unapitia, ujue jinsi gani ya kutoka hapo ulipo ukaenda sehemu nyingine.
Sawa sawa.
Au sio bwana?
Mm.
Baada ya vile si tukarudi kule.
Mm.
Mganga
Hapo hiyo gari wakati inakuja.
baada ya kukaa na yes,
Kwa hiyo nyinyi mlivyopisha gari ikawaje sasa?
hatujaiona tena.
Ilikuwa imefika kiwango gani nyinyi ndo mka
Nakwambia hapo iliko kamera ni karibu sana. Mashine hii hapa nimejaribu kaza kuona sio kweli. We kitu kimewiva blow hivi. Naoni kama zote.
Inapiga naoni. Eh.
Sio kweli.
Mm.
Mimi nikascape nikaruka. Na mjomba naye tukarudi, akasema sasa ni mtaharibu.
Eh. Mm.
Kaambia sasa kama ni kwa shughuli zetu za kawaida za hapa na pale, niongezee dawa zingine.
Mm.
Tukaambia okay, tupe dawa.
Mm.
Tukarudi mitaa Mbagala, Yesu yupo Kongowe. Siku tunatoka Lindi, kaambia sasa mimi nitafikaje Mbezi?
Mm.
Kaambia ngoja tulie tulie tuzugezuge hapa.
Mm.
Tukaingia sehemu moja huko inaitwa Manambaya huko.
Kabla ya kuingia hapo, kwa nini waganga huwa wanatoa masharti ya namna hiyo?
Nikwambie kitu ndugu mtangazaji.
Mm.
Uchawi ni sayansi ya kiza.
Mhm.
Uchawi ni udanganyifu. Uchawi ni hisia.
Mm.
Unajua kuna uchawi wa maneno na uchawi wa ilizi.
Mhm.
Sasa wale pale wanacheza na psychology ya mtu.
Mm.
Huwezi ukazurika na uchawi kama wewe hujui uchawi au ufuati uchawi.
Okay.
Iko hivyo.
Mm.
Kwa hiyo mganga anakuangalia unavyoenda, huyu amebezi kwenye imani hizi na anakupiga pale pale.
Mm.
Atakachofanya ni kukupa masharti. Unakumbuka juzi katika patingari ilikuwa iliamua kuwa mganga.
Mm. Yeah, nakumbuka.
Nikawa nafuatwa na watu.
Mm.
Mdada mmoja alikuja anataka amfunge mume wake, kila anachokitaka akipate. Mimi si ndo mganga.
Mm. Yeah.
Nikamwambia sasa huyu sharti la kwanza ukalale kaburini. Dada anakuja ananiambia mimi siwezi, ujasiri huo sina.
Mm.
Nipe 200,000 nikalale mwenyewe mganga.
Mm.
Sasa dawa ya kwako wewe mimi unanipaje hela mimi ili upone wewe? Hapo nishampiga.
Wa maneno, uchawi wa maneno huo.
Uchawi maneno tayari.
Pale ina maana mngesingepisha ile gari, nini kingetokea?
Sasa ambapo sijajua, sasa mimi niliogopa kufa. Sasa ugongwe na gari si unakufa.
Eh.
Au sio bwana? Ila kwa hiyo sasa
Lakini ile gari si la kichawi, si maana mlivyokuwepo afu alijatokea tena.
ndio maana nakwambia unavyoingia kwenye kitu chochote umejipanga, au sio bwana? Kwa sababu tayari sisi tumeambiwa kitakuja kitu cha kusikitisha na kushangaza.
Mm. Mm.
Kama mnataka mambo yenu mnayotaka, si mnataka kufanya mambo ya hatari.
Mm.
Kama si mimi nakukuta wewe na vipanga panga, mimi nakugecha gecha.
Mm.
Sasa mimi naogopaje kugongwa na gari?
Mm.
Kwa hiyo fasili yake unachokitaka wewe ujue ni hatari, basi na dawa zake ni hatari na masharti yake ni hatari.
Okay.
Au sio bwana?
Mm.
Kwa hiyo baada ya vile sasa tukashindikana.
Ma
Tukarudi akatufanyia dawa tu, tumetoka kule tunarudi tumefika Mbagala.
Mbagala menda sehemu gani sijui nini sijui inaitwaje sijui.
Kaambia sasa mwanangu tusikilizie hapa Yesu kwa Chamanzi.
Yeah.
Marehemu huyo ndugu yangu amejenga lijumba vyumba 18 limeishia kwenye rinta.
Mm. Okay.
Sera za wizi imeishia pale pale.
Yeah. Mm.
Kwa tukaenda sehemu moja huko Mwanambaya huko.
Yeah.
Na mwizi wote anaanza kutuma watu wanapiga survey, kuna mtu ana 1 2 3.
Mm.
Tukaambia kuna mzee yuko vizuri.
Yeah.
Tulikuwa tunataka, alikuwa na pikipiki, alikuwa na TV fulani, iTouch hizi kipindi zinaingia.
Mm. Mm.
Tukaambia tukichukua ile pikipiki na iTouch tutapata hela ya kujipanga, tunaenda kwa mganga gani tukachukua zile hela kwa Wahindi.
Mm.
Kwa hiyo akili yetu tuzame kwa mdosi pale.
Okay. Mm. Okay.
Kwenda kweli kweli jamaa kaingia ndani, mimi nimebaki nje.
Mm.
Yesu ndo mkali
Yeah.
mwenyewe pale akashtukiza.
Mhm.
Ameshatoa pikipiki nje, anarudi ndani akachukua vitu vingine, TV
Mm. Mm.
mwenyewe akashtukia. Sasa vile kile alivyokuwa anapiga kelele mwizi, sauti haitoki, ameishia tu. Hata yule alikuwa na kipanga.
Mm.
Anatoka na TV yule mwenye nayo aka wanapokonyana yule faza yangu.
Yeah.
Hata mimi baadaye nikaona huko vipi jamaa amemdandia, mimi luka fence mimi faster.
Mm.
Hiyo anafika tu jamaa akachomoa kubwa akamgecha yule mzee akaachia TV.
Mm.
Tukabeba TV suli kana deki deki zile za VHS zile pale ya mikanda mikubwa, tukabeba sijui na nini, tukapita hivi.
Mm. Yeah. Mm. Okay.
Tumetoka pale tumefika hadi nyumbani.
Mm.
Akaniambia sasa wewe pikipiki tutaondoka nayo. Mimi naondoka na pikipiki nikiuza
Mm.
nitakuletea hela nyumbani, wewe utaondoka na TV.
Okay.
Wakati huo unafanya haya najua kwamba tunamkosea Mungu na hatuna jinsi, si maisha.
Yeah.
Na faida yake namba moja, huyu unomhadithia hapa ameshakufa.
Oh, yeah.
Na kifo chake nitawasimulia kilikuwaje.
Okay. Sawa sawa.
Mimi nikarudi nyumbani.
Yeah.
Akaja ile pikipiki alikuwa hajauza, akaniambia nataka kusanya zifikie hata 10 azipeleke Msumbiji. Ndio alikuwa anafanyaga hivyo.
Okay.
Anakusanya hivi kama yeye akiwa kula anazikwara anapeleka Msumbiji.
Mm.
Akaja nyumbani siku akaniambia, Faze,
Mm.
bado sijapiga hela.
Ah.
Hata mimi nataka nikuhakikishie zile dawa za mganga kama zinafanya kazi leo nakuja kukuibia ndani. Nataka waizi tuibiane, waizi kwa wezi.
Yeye anakwambia hivyo.
Nikamwambia huwezi kuniibia.
Mm.
Nikamwambia ah, baridi. Nakuja kuchukua hiyo TV naenda kuiuza sehemu nyingine.
Mm.
Wewe funga milango yako unavyoweza na nini.
Mm.
Nikamwambia haya. Ila kuna mtu mmoja nikamwambia huyu jamaa sio mtu mzuri, anachokiongea anaweza akakifaa.
Mhm. Mm. Akafanya.
Sasa mimi nitakachokifanya ikifika muda wa kulala, nafunga mlango wangu na kitasa, natoa funguo na niliwekaga na komeo ile kichikichi kile, nikafunga na kufuli, nikafunguo ninazo.
Mm. Mm. Eh.
Asubuhi naamka bro, mlango uko wazi, haujavunjwa wala nini, hakuna ile TV. Mimi nimejikuta nimelala chini, au sio bwana?
Mm. Mm.
Amepita na simu zangu zote mbili. Sasa kipindi hicho nafanya kazi Millennium Towers pale.
Eh, eh.
Sina simu, sina nini, hata kwenda kazini tena sina mudi.
Eh.
Nikae nyumbani nitafukuzwa kazi. Nikienda kule, nikaenda bosi kaniuliza mbona huko hivi? Nikamwambia bosi najisikia vibaya naumwa. Kaniambia basi nenda nyumbani kapumzike.
Mm. Eh.
Bosi wangu alikuwa anaitwa Nio Ngabo Lugume Muheto.
Eh.
Majina ya watu wa Wangaza, watu wa Ngara huko.
Okay.
Alikuwa ni social sana.
Mm.
Narudi nyumbani namkuta yule jamaa yuko na TV yangu na ananiambia, Faza, si umeona?
Mm.
Mimi nikamwambia wewe mtoto mdogo kwangu.
Mm. Okay.
Sasa unajua nimekufanyia nini nilivyokuja?
Mm.
Ningeamua kukuua kufanya kitu chochote. Nikamwambia bwana shikamoo.
Mm.
Ila fanya kwa wengine usirudie tena. Akanirudishia vitu vyangu ikawa fresh.
Mm. Okay.
Sasa baada ya pale mimi nikaona sasa kwa sababu nishapewa dawa ya kutoonekana,
Mm.
nikaamua makumbusho pale.
Mm.
Kuna sehemu moja jengo la lile jengo la NSSF ile la walimu
Yeah.
Millennium Towers, kuna jengo refu lile pale makumbusho.
Uh-huh.
Kuna makaburi pale ya Wahindi hawa singa singa, inaitwa graveyard.
Mm. Yeah.
Kipindi hicho akina marehemu Albert Mangwair,
Mm.
Dark Master yuko hai hadi leo.
Mm.
Marehemu Ranga, mimi ndio kwa machizi wangu.
Mm. Ah, okay.
Tunatulia sehemu moja, tunabiliga, tunakula vitu.
Mm. Mm.
Au sio bwana?
Yeah.
Sasa wale pale walikuwa wanaenda tu kwenda kula miadarati kama wasanii na nini, au sio bwana?
Mm. Mm.
Ila sasa tulikuwa mimi kwenda pale napiga matukio, najiunga na machizi pale, kuna makaburi ya nini.
Yeah.
Wazee walikuwa wanakuja polisi sometimes, tunakimbizana hivyo nini hivyo hivyo.
Mm.
Ile maskani ikawa tayari watu wamenizoea.
Mm.
Kwa sababu nikiona pale miayusho naingia Chaga Bite pale Makumbusho, kijiji cha Makumbusho kuna baa Chaga Bite zamani. Sasa hivi kuna benki ya Access pale.
Okay. Okay.
Ilikuwa ni baa pale kubwa.
Mm.
Pale watu wengi, maafisa wengi wa usalama wa taifa, si unajua anavuka geti wanakunywa pale na nini.
Yeah.
Kwa hiyo warembo wakawa wanakuja pale, wanakuja kufanya fanya mambo yao ya ajabu.
Mm.
Ikawa ile muda wote pale saa 1, 12 watu hivi.
Wengi.
Watu wanalewa. Sasa mimi nikawa naenda pale sasa.
Mm.
Mimi kazi yangu nazuga tu, naagiza bia moja.
Mm.
Nikiona mjomba pochi limenuna, naenda chooni vyosi kama hapa, nazunguka hadi kule nyuma, nakuja kukufinyia huko huko.
Huko huko mbele.
Nikawa nakanyaga, nikitoka napita mlango wa nyuma graveyard.
Mm. Eh. Okay.
Sasa siku nikawa nimempiga Mmasai mmoja hivi alikuwa amelewa.
Mm.
So unajua na alivaa mkanda wake, analisime hapa, ana kipochi.
Eh. Mm. Yeah.
Ameenda kule toilet, ameenda short call, alivyomaliza akajiegemea hivi ukutani.
Kalala au kafanyaje?
Sasa sikuelewa alikuwa anamaanisha nini. Kamtikinya hero, baba yoyo, baba yoyo. Hey, anasemaje? Kaambia, ah, kumbe sawa. Mimi nikashusha mguu tu huyo hapa.
Mm.
Kaja kufukua kipochi, nikachukua na simu nikapita hivi.
Mm.
Simu ilikuwa ni 8 to 10 ile Nokia kitambo hiyo.
Ah, okay. Mm.
Nikarudi maskani,
Yeah.
mwizi kakutana na mwizi mwenzake.
Uh-huh.
Nikakutana na mwanangu anaitwa Ismaili Mwenda.
Eh.
Nikamwambia wanangu, kisoswadu hicho nimekipiga hapo faster cha moto moto. Da, mwanangu kuna dada shingapi kipicho ilikuwa inauza shilingi 80,000 ile.
Eh.
Kuna sister na 100,000 anaitaka sana hiyo simu.
Mm.
Kumbe naye ananipanga nipige ile simu.
Ah, kuibie pia.
Nikamwambia okay, baridi kama vipi? Kwa hiyo twenzetu au unaenda kuchukua hela? Ah, twenzetu.
Mm.
Kuna wizi fulani unaitwa Kakumba au Tukunyema, unajua Kakumba?
Okay. Ah, sijui.
Naweza nikachukua simu yako kama masiara hivi.
Mm.
Hapa tunafanya kipindi.
Yeah.
Kuna jamaa alikuwa ananipigia hapa, nikamwambia huyu jamaa ananisumbua, hebu nipe simu yako.
Mm. Mm.
Inatoka naanza kama naongea na uko wapi sasa? Mara nimezunguka hivi nyuma ya tofali. Sikusikii, ngoja tafuta mwelekeo. Mara nipo kule, nikifika hapo navuka ukuta kiatu. Wewe unavyosema mimi niko huko nishapanda juu mlima huko. Hiyo inaitwa Tukunyema.
Ah, okay.
Sasa huyo jamaa alinipiga style inaitwa Kakumba.
Eh.
Mimi na style za wizi za kumpiga mtu ziko zaidi ya 100.
Okay.
Au sio bwana?
Mm.
Kuna Manjegeka, Kakumba, Tukunyema au vipi bwana, ziko nyingi.
Eh.
Sasa mimi nilipigwa tukunyema.
Mm.
Jamaa akaniambia twenzetu kwa da sister.
Yeah.
Mchana kweupe jua linawaka.
Yeah.
Ile nyumba iko hivi design, umeona kama ile ghorofa.
Mm. Yeah, yeah.
Huko nyuma kwa kuna fence kama hivi.
Mm.
Wakatoboa kijimlango cha kwenda upande wa pili.
Okay.
Afu mimi ni mgeni ile sehemu.
Mm.
Kituo cha makumbusho cha mabasi kwa pembezoni hapa kuna hiyo nyumba.
Okay. Mhm.
Kaniambia dada anakaa humu ndani, sasa hatuwezi kwenda hivi info wote, wewe kaa hapa nisikilizie.
Yeah.
Akaingia akaona akiniacha pale mazima kuna gogo la mnazi.
Yeah.
Akazuga, da sister sasa yuko bafuni.
Mm.
Shika hii simu dakika 2 3 atakuwa amemaliza, tuchukue hiyo hela.
Mm.
Tukakaa naye pale anazugazuga, kumbe ananipanga.
Okay.
Ndani kama dakika 5, da sasa hivi atakuwa amemaliza, nigee simu tuchukue hela.
Mm.
Alivyochukua mazima akapita hivi kaingia chochi kaondoka.
Kaondoka.
Kumbe hajajua kayakanyaga mawaya anamuibia mwizi. Siku zote ndugu yangu mwizi akiibiwa mjumbe halali. Yaani ukiniibia mimi au nipokonye kisosadu changu nimepiga na raba bendi, kitazaa hizi mabakubaku 10 na memory card zinajaa kiberiti.
Mm.
Hizo hasira nitakazozifanya.
Ehe.
Utazuru watu wengine wasiostahili. Na nilichokifanya I say wewe acha tu.
Wasiostahili. Eh. Mm.
Nimekaa pale dakika ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Huyu mwamba haji.
Mm.
Kuna jamaa alipita hivi mara ya kwanza akaenda umeshemisha akarudi.
Yeah.
Kuanzia saa 4 mpaka saa 7 niko pale.
Yeah.
Jamaa akaniuliza, bwana vipi jeshi, mbona uko hapo saa nyingi?
Mm.
Afu umekaa juani? Nikamwambia kuna baharia. Nimempa simu yangu ananichukulia hela hapa ndani. Tangu saa zile nikamwambia da. Aliniambia yule dada anaoga labda wanaikagua na nini, nikamwambia ushapigwa wewe.
Mm.
Wewe mjanja mzima rafiki yangu, ushapigwa tukunyema.
Yeah. Yeah.
Hapa sikuna chochi, ingia humo ndani, hemu njoo.
Mm.
Kanipitisha hapa, hakuna mtu yote anaokaa humo ndani. Mwenzio akatokea pale kiatu.
Ehe.
Kuna kakaangu anaitwa Juma Abdalla Maigara, wa kwanza kuzaliwa yeye, nikaja mimi.
Mm.
Tuko naye mtaani, yeye alikuwa anamiliki jiko la Chaga Bite pale.
Okay.
Nikamwambia bro, mimi ni mwizi, mimi ni kibaka, mimi ni kichana, nipiga ngumi cherehani.
Mm.
Kuna dogo janja ni mkubwa wa mwili, anaitwa Ismaili Mwendo, namjua, akaniambia dai sio jamaa.
Mm. Mm.
Brother, utanisamehe kama unanifuatilia, zamani ulikuwa mwizi, umebadilika kama mimi. Na kilichotokea watu watajiridhisha na kutaja kwa sababu tulikuwa marafiki baada ya kuleteana gozigozi.
Okay. Mm. Okay.
Bro akaniambia huyu bwana
Mm.
ni mwizi mwizi, watu wanamjua sana hii makumbusho.
Mwenda. Mm.
Na baba yake huwezi amini ni katibu tarafa ya Kawe, Mzee Mwenda, na ni shehe mkuu wa msikiti wa Kijitonyama makumbusho pale.
Ah, okay.
Sasa wewe kama amekupiga mtu na jinsi alivyonielezea unamjua, jaribu uulizie watu wanakaa wapi.
Mm. Mm.
Bro, si saa 7 ile nimekaa hadi saa 10 pale bro.
Mm.
Mimi saa 10 nikaambia nafikiri natamani kurudi hata nyumbani.
Yeah.
Huyu kitendo cha kuniibia mimi pimbi wakati mimi mwenyewe naenda kuchukua mtaani, yeye anakuja kunichukulia maskani, dharau.
Mm. Oh. Okay.
Nikaulizia kwa mzee Mwenda kama zari kwanza nyumba nilikuwa nauliza ndio kipindi kile Saida Karoli anatamba tamba chambua kama karanga, unajua zile ndio anatamba.
Yeah, yeah. Yeah.
Amepanga nyumba hii hapa kwa mzee Mwenda.
Mm.
Mimi nilivyoelekezwa kutoka msikitini nyumba ya pili ya tatu nagonga kwa Saida Karoli, katoka Saida.
Mm.
Nikawa sasa nimemshobokea, si unajua zile.
Mm.
Nikamwambia dada, kwanza nafurahi kukuona live. Ndio naulizia kwa mzee Mwenda. Ah, gonga hapo.
Mm.
Kwenda kwa mzee Mwenda, unakumbuka kipindi kile ni story tuisikia.
Yeah, yeah.
Saida ameanzisha mahusiano na mfanyakazi wake wa ndani baada ya kugombana na mume wake. Ulisikiaga miaka kama 10 15.
Yeah, nilisikia, yeah, nilisikia.
Yule jamaa anaitwa Saidi, mdogo wake na Ismaili Mwenda, baba mmoja mama mmoja.
Ah, okay. Ah, okay.
Huyo Saidi ambao Saida alimuelewa, dogo janja mmoja tu.
Mm. Mm.
Kwa alivyokuwa ananiuliza akatoka Saidi, unamtafuta bro wa nini? Nikamwambia ah, nina shida naye.
Mm.
Akaniambia brother Suma kaenda Arusha.
Okay.
Nikamwambia okay fine. Nikagonga hapo kwao.
Mm.
Akatoka mzee ustazi na kanzu kanzu, mzee baba salamu alaykum wa salamu.
Mm.
Nikamwambia mzee wangu Mwenda Mwenda ni majina ya watu wa kusini, Kilwa wapi? Akaniambia mimi ni Mgindo.
Mm.
Wewe? Nikamwambia mimi ni Mwera na Chingwea.
Mm.
Akaniambia karibu kijana. Nikamwambia baba, nimekuja hapa kwa hekima na taadhima.
Mm.
Mimi ni kijana wa mtaani.
Mhm.
Nimekutana, nilikuwa na simu yangu naiuza, na wakati huo kabla sijafanya hivyo nikipiga simu, mimi nilikuwa ni muuza simu maarufu mpaka leo.
Mm.
Sema sasa hivi sipigi, nikichukua vikodi vyangu pale kukaa na 90,000 nitaifanyia nini?
Yeah. Yeah. Yeah.
Naweza nikanunua 10,000 10,000 simu hizi za mkononi, simu 6 60,000 30 ikanisaidia.
Mm. Mm.
Siku sina chochote, natafuta simu 15,000, mimi nimechukua 10,000.
Yeah.
Bwana kiswaswadu hichi hapa unanipa, maisha yanaendelea.
Okay.
Kwa sasa kipindi kile nikiwa na hela nikawa nanunua simu zingine naniuzia mbovu. Sasa kama mimi umenipiga umeniuzia simu mtandao wa upande, natafuta mnara wa Voda uko wapi?
Yeah.
Huu hapa.
Yeah.
Sasa nakwambia ndugu yangu, nataka simu twenzetu, mimi nina dharura hapa, kuna mtu ananisubiri Boko.
Mm.
Najua huu mtandao huko hapa, mnara tunauziana pale.
Mm. Yeah.
Test kabisa hapa, mimi nikitoka hapa naenda hivi, kweli imesoma.
Akirudi nyumbani no service.
Eh.
Wananifuata polisi. Kwa hiyo mimi swali langu moja, wewe wakati nakuuzia simu ulikuwa chizi na akili zako au ulikuwa mzima?
Mm.
Nilikuwa na akili zangu.
Mm.
Basi umeharibu simu. Kama hujaharibu ulikuwa chizi, huwezi kununua kitu kibovu.
Eh.
Tukienda polisi sina kesi.
Mm. Eh.
Na kesi zangu nyingi zilikuwa zinaenda sana Mabatini pale.
Mm.
Kijitonyama, silikuwa naranda mitaa ya Makumbusho kule.
Mhm. Eh.
Sometimes Kawe, Sinza.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo imeendaenda vile bro, nazingua nikaambia mzee, mwanao mimi kaniibia simu, alafu mimi ni mtu mmoja hatari sana.
Mm. Eh.
Kwa hiyo ninachokuomba kwanza nataka unihakikishie mwanao mwizi sio mwizi. Akaniambia mwanangu, akanipa mkono.
Mm.
Mimi sinaga upendeleo.
Mm.
Nilikuta gari kama tatu na pikipiki kule ndani.
Mm. Mm.
Mwanangu, umeona hizo gari? Mwambia chukua gari moja, fanya taxi, hataki.
Mm.
Ila yeye anapenda maisha kwa pua kwa pua.
Mm.
Kwa hiyo una dhamira gani naye? Nikamwambia mimi mzee, huyu simfungi, siwezagi kwenda polisi, mimi polisi napelekwa.
Eh.
Unaniruhusu mwanao nikikutana naye nimfanye nitakachokitaka mimi?
Mm.
Akaniambia hata leo ukikutana naye.
Eh.
Nikamwambia basi sawa. Sasa nakaa humu ndani, nikamwambia, akaniambia ndio. Sasa kuanzia sasa hivi mimi siondoki nyumbani, naishi hapa getini, najua ataingilia. Fence house ndefu ameweka chupa.
Eh.
Bro, nimekaa wiki moja na siku mbili, siku 9.
Eh.
Na landalanda hivi nikifika saa 12 naingia kazini, panga langu kiunoni.
Getini.
Yule mzee anakuja sometime nataka nimfungulie geti, ananiambia watafungua wenyewe ndani.
Eh.
Na nakuja, ujambo kijana, nao bado uko kazini, naambia namsubiri huyu jamaa, mimi nataka nimkomeshe.
Eh. Eh.
Lijitu limekoa hewa, imeendaenda ilivyokaa siku ya 9, siku ya 8 akapiga simu kwa baba.
Eh. Mm. Mm.
Babake akampigia simu akamwambia, wewe umewaibia ibia watu, leo umeibia ni kichaa. Yuko nyumbani hajaondoka na tujue akili zake, anakusubiri wewe sasa, akiona wewe hauji, sisi tunamuogopa huyu jamaa.
Eh. Eh.
Muda wote mimi ukija pale unakuta na biliga na kula masposi mibange kama yote, simezinguliwa, mwizi akiibiwa mjumbe halali. Na nikimwona mzee ndio napenda sifa, kwa nalirudisha mchinji. Alafu nanuna pale. Nilikuwa na kigoda changu.
Eh. Eh.
Sasa hiyo siku mzee akaniuliza, sasa nikiamua kukulipa hii simu kijana wangu, sio kamuua huyu kijana.
Eh. Mm.
Shingapi ulinunua? Nikamwambia mzee, hiyo simu sijanunua, nimeiba. Bora ningenunua ningemsamehe. Mimi nimeiweka rehani maisha yangu, afu yeye anakuja kuchukulia baridi.
Ungemsamehe. Mm.
Kama atanipa 200,000.
Mm.
Da, kaniambia, alinipigia simu, alikimbia kwa dada yake Arusha.
Mm.
Ila sasa kule nako ameharibu, anataka kurudi huko anakuogopa.
Mm.
Sasa nikwambie kitu.
Mm.
Wewe si mwanaume? Nikamwambia Yesu, una stamina. Amesema mfuate kule mnakokutana. Kumbe ameshatoka Arusha.
Mm.
Akakutana na machizi. Mimi sikufichi bro, marehemu Nguya kama leo angekuwa yuko hai, angekuwa mtu wa kwanza kucomment.
Mm. Okay.
Nimetimba hadi graveyard kule nikamkuta mchizi kweli.
Mzee kakwambiaje yuko wapi?
Kaniambia yuko huko mnakokutana naga, amesema alikuwa Arusha, amekuja jana, ila mimi nataka nikufiche.
Eh.
Aliniambia nikuulize kama uko tayari mlipane kwa gharama yoyote, yuko tayari.
Yuko tayari.
Na kwa sababu umesema unachotaka wewe ni kitu chako, mfuate mnakokutanaga mlikoibiana, yupo.
Mm. Okay.
Uongo dhambi, nilikuta mwanangu anaitwa Moze Fedha, au ni machizi wangu kitambo.
Mm. Okay.
Kuna jamaa anaitwa KC, sasa hivi yuko Sweden, alikutana na demu wa kizungu kamuelewa, mchizi yuko mbele.
Mm. Mm.
Kulikuwa na wao akina Dark Master, wakina Sinula si nani alikuwa anaimba comedy kipindi kile, wakina Langa, wakina Mangwea.
Mm. Mm. Mm.
Nilivyomkuta mchizi nikaona huyu ametubu, ngoja nimletee mapicha picha kwanza.
Mm.
Nikaenda kwanza nikambeba ile kindemba ndemba nikamweka hapa, nikapiga naye push up kama tatu hivi, silijitu.
Mm. Mm. Eh.
Nikamwambia sasa naenda kukupigia Mbezi, natembea na wewe huko shingoni. Ngoja ndo kaniambia daka mkubwa bwana, so kesi kwani shilingi ngapi? Ngoja tukuungia, akatoa 25,000.
Mm.
Yule mchizi akaniambia bro, kama mimi nimerudi nishakimbia, inamaanisha nimetubu. Kwa hiyo cha msingi bwana, babangu atanisupport twenzetu home, nikakupe kiasi cha fedha nilicho nacho.
Mm. Mm. Mm.
Kama kitashughulika kuna vitu vya thamani ninavyo. Nikamwambia baridi twenzetu. Pale sina 25.
Eh.
Pale pale nikaona kwanza dharau, alikuwa amevaa dundo, nikamkwala dundo lile, alikuwa na shati moja hivi katoka na singlendi.
Mm.
Naanza kuchukua na hivi kwanza.
Eh.
Tukaenda kule alivyonipa 25, baba yake akatoa 25 ikawa 50.
Okay.
Nikamwambia bado haitoshi, hata theluthi ya kitu ninachohitaji mimi akitoa.
Mm.
Akamuita chemba baba yake, akamwambia sasa tumsaidieje? Akaniambia basi kuna TV ile chumbani kwangu, kama vipi aichukue.
Mm.
Akaniuliza TV ipi? Kipindi kile kabla mambo ya kingamuzi, TV chogo.
Yeah, yeah.
Nikamwambia baridi tu.
Mm.
Nikachukua TV chogo. Kwenda kule nikakuta tena ana dundo geto, nikamwambia na hiyo hapa. Ah, unajua, nikamwambia wewe usinipinge mwanangu.
Yeah.
Au sio bwana? Sasa nikakuharibu hapa hapa mbele ya baba yako.
Eh.
Nikakwala mazaga mimi nikafunga rundo home.
Eh.
Au sio bwana?
Mhm. Mm.
Baada ya kufika home, mimi si mara nyingi mtu wa kujichanganya, mara napiga picha mara na nini.
Yeah. Yeah.
Nikaamua sasa ngoja niende mtaa ule ule pale nikasikize milio
Okay.
na kamera yangu nini.
Okay.
Kijitonyama msikitini pale.
Yeah.
Nikakutana na mama mmoja hivi.
Mm.
Kaka unapiga picha? Nikamwambia eh. Sasa ngoja kuna sehemu kanipigie picha. Yule mama ni mheshimiwa enzi hizo.
Okay. Mm.
Unamkumbuka alikuwa mbunge wa Songea mjini, Eliza Likokola.
Si siku.
Mama mmoja mheshimiwa, yes.
Okay. Yeah.
2009 hiyo sasa na 10.
Sawa sawa.
Kaniambia kijana, nahitaji, nina benki yangu vikoba iko Masjid Kuba, kama unaenda Sinza unakuja huku Mapambano hapo katikati.
Mm. Yeah.
Sasa alikuwa ameenda pale kwa Humphrey Polepole.
Aha.
Si unajua waheshimiwa wenyewe wanaelewana, wanajuana.
Wanajuana. Yeah.
Nikaenda sasa nataka unipigie picha pale, alikuwa anafungua semina jinsi gani ya kukopa hela, unazirudisha vipi, ile pesa unaweza kuifanyia vipi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ndio maana nikakwambia mwanzo mimi nina elimu ya ujasiriamali, nimesomea mambo ya business na nini.
Mm. Mm.
Ukinipa 10,000 nikiamua kuifanyia kazi ndani ya miezi mitatu, hiyo 10,000 inakuwa ni sio 10,000 tena, ni hela nyingi, kwa sababu kwangu mia ina uthamani.
Yeah. Yeah. Okay.
Yule mama nimeenda pale nikapiga picha, baadaye akaniambia nipe namba yako ya simu nikiwa nakuhitaji wewe unakuja.
Mm. Yeah.
Siku ile ile kabla sija nini, akanipigia simu tena, wakati narudi kwa nikuacha pikipiki yangu kule na ni baiskeli mitaa ya Kijitonyama msikitini.
Mm. Mm. Yeah.
Kumbe pana chuo cha uandishi wa habari, chuo cha kuwaendeleza vijana, wanaitaga nini kitaalamu NGOs sijui ni nini, cha kuendeleza vijana talent.
Okay. Chuo cha nini?
Kama unataka kujeneza, una kipaji cha uandishi, mambo ya kompyuta, sijui kuna leadership skills na nini, walikuwa wanatoa kozi mbalimbali, lakini kilikuwa hakijasajiliwa kiserikali kama VETA ya.
Mm. Ah, okay. Sawa. Okay. Mm. Mm.
Akaniambia jinsi unavyoongea vizuri wewe kaka, ndio mheshimiwa Eliza Likokola.
Mm.
Wewe ni mwandishi wa habari? Nikamwambia hapana, natamani sana kuwa mwandishi ila sina vigezo.
Mm. Mm.
Mimi ni mpiga picha tu wa mtaani. Picha zako mzuri, kaka unaongea vizuri. Sasa pale pale tulipokutana pale kuna chuo cha uandishi wa habari.
Mm. Mm.
Yule mwalimu anawaendeleza vijana walioamua kujiendeleza. Wewe uko tayari mimi nikulipie?
Mm.
Nikamwambia mama, nitashukuru sana.
Mm.
Kanambia sasa, akanipa 20,000, nenda ukachukue fomu pale, fomu 5,000, hiyo nyingine nauli.
Okay.
Ukishajaza fomu
Mm.
watakupa taratibu zote, alafu kama kuna kitu cha kulipia utaniambia mimi au mwenye chuo tunajuana.
Okay. Mm.
Kweli nimechukua fomu nikaijaza nikaipeleka pale.
Yeah.
Naipeleka fomu, aliyopokea ni Humphrey Polepole.
Okay.
Baadaye akaniambia kaa pale tutakuita.
Mm.
Secretary akaniambia unaitwa ofisini, nikaenda, akaniambia okay, umepata nafasi ya kusoma kozi tatu:
Mhm.
computer application, leadership skills na journalism.
Mm. Mm. Okay.
Amekulipia yule mama kiasi gani mimi sijui.
Hujui.
Yeah. Kwa hiyo unaweza ukaanza kesho.
Mm.
Na nauli ameniambia kama utakuwa huna nauli nitakuwa nakupa mimi, yeye ataambatanisha kwenye malipo ya nanilii Humphrey Polepole.
Mm. Mm. Polepole huyo. Mm.
Si nimekuonesha picha, alikuwa bado hajawa mnene vile, alikuwa chali ya yeah.
Zipo. Tutawaonesha pia. Kuna picha ambazo tutaangalia ambazo tutawaonesha ambazo hazina shida.
Kwa hiyo kama leo namtaja Humphrey Polepole, kuna tamasha gani linafanyika Dodoma la uimbaji, MC ni Masanja, mgeni rasmi ni Mheshimiwa Humphrey Polepole, unafanyika uwanja wa Jamhuri Dodoma.
Mm. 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 Yeah.
Leo kwa tunakaa hivi ananisihi punguza pombe rafiki yangu, nakunywa sana pombe.
Yeah.
Mimi kama Ngarambe, kama yeye alikuwa ananishawishi mimi, ananishauri niachane na vitu viovu.
Mm. Mm.
Kwa nafasi hiyo yeye sasa hivi ni mkubwa, mimi nashindwaje kukushauri Mtanzania mwenzangu unaoteseka na majaribu mbalimbali?
Mm.
Kuchukua sheria mkononi sometimes unayumba, au sio bwana?
Yeah. Yeah.
Hiyo unavyoshauriwa na mtu mwenye akili zake aliyopita magumu, unapona mwenye bila kushurutishwa.
Mm. Yeah, sure.
Kwa hiyo nilivyoenda pale Polepole akaniambia okay, utaanza hapa kusoma na nini.
Mm.
Nikaanza kusoma, ni miaka miwili.
Miaka miwili.
Yes.
Okay.
Na nilivyomaliza ndio nikaweza kuandika kile kitabu.
Mm.
Shukrani yangu nikarudi kwa mama pale, Mama Eliza Likokola.
Mm.
Benki yake ilikuwa pale Masjidi Kubwa Sinza.
Mm.
Nikamwambia mama, Mungu akubariki, umenipa ujuzi.
Mm.
Sina cha kukupa zaidi ya kukutakia tu baraka, Mungu akufanyie wepesi katika mambo yako.
Yeah.
Naye akanishukuru.
Mm.
Sasa baada ya hapo bro,
Mm.
nimeshasoma, nina vyeti vya uandishi wa habari, ndio tunarudi pale kwenye kutafuta na kazi hazipatikani.
Mm. Kazi. Mm.
Sasa mimi mwisho wa siku nikaona sasa ni vipi
Mm.
niishi maisha ya kawaida, yani maisha yale yale ya kinyama yale.
Mm.
Kwa mimi kazi zangu ikawa nazurura kila baa.
Mm.
Nikaenda baa naagiza bia moja, ugomvi.
Mm.
Nakumbuka nilienda baa moja inaitwa Igongwe Mwenge pale.
Mm.
Hapo na vyeti vyangu vya uandishi.
Okay.
Ya. Nikaagiza bia na nini, nimelewa mhudumu, nimekunywa bia tatu, nikamlipa bia moja.
Mm. Mm.
Na nilijua nilichokifanya.
Okay.
Akanijazia watu, wameniletea wenge na nini.
Mm.
Sasa kaja meneja, sio alinivuta nywele, sio alifanyaje hilo kosa, usichukue sheria mkononi. Wewe nisemeshe.
Mm. Mm.
Au sio bwana? Kitendo cha kunivuta nywele kama alinizalilisha. Kaanza kumpiga makofi yule pale huku na huku. Wakaniunganisha nafanya mipango ya kunipeleka Mwenge pale Igongwe kwenda polisi Mwenge sio mbali.
Eh.
Mimi nikachafua kiuni nyingi.
Mm.
Nafika Mwenge pale.
Mm.
Sina hata nauli bro.
Eh.
Nikadandia daladala kipindi kile vipanya vile. Sinakuja nyumbani Mbezi.
Eh.
Nafika Lugalo, konda anataka nauli. Kule nimetoka nimekimbia ugomvi, mimi nauli sina.
Mm. Mm.
Nikamwambia mwanangu mimi koba.
Mm.
Wasema staff. Staff wa nani sasa? Nikamwambia wewe alishakwambia staff.
Mm.
Akapaki gari pembeni Lugalo pale pale.
Eh.
Nikamwambia mimi sishuki bro. Na mle ndani kulikuwa na askari afande mmoja.
Mm.
Akaniambia wewe ndugu yangu usiwe mtemi, kama huna nauli unatakiwa muombe konda.
Mm.
Akikukubalia panda, kama hajakubalia wewe ni utemi. Nikamwambia afande, wewe nenda kawai gwaride bwana, mimi niachie mtu wangu bwana, sina nauli mpaka ni huyu ukimuomba bwana sometime anazalilishaga.
Mm. Eh.
Mimi mwanaume mwenzako bro. Hapa angekuwa Mwajuma ndala ndefu hapa, ungempa na buku nyingine ya kunywa maji.
Mm. Mm.
Nimekwambia sina nauli.
Mm.
Alichofanya yule dogo janja Sifa, alivyoona kuna support ya mkuu yuko mle ndani, anataka kunishusha pale Lugalo pale kwa kunizalilisha.
Eh. Mm.
Sasa mimi ananishusha tu ile.
Mm.
Nikashuka naye vichwa vichwa vichwa.
Mm.
Bwana usije ukathubutu.
Mm.
Ukipita pale kambi ya jeshi Lugalo mwisho bondeni pale.
Eh.
Usiteme mate hata ukiwa na chupa, hata simu hii simu sina maslahi.
Eh.
Ukitupa wewe wanajua ni taka watakachokufanya.
Mm.
Utaimba haleluya. Nakwambia kweli, kazingue sehemu zote sio zile sehemu.
Ehe. Eh.
Jamaa akanishusha pale ugomvi ugomvi, sasa piga vichwa, akanisukumiza tukaenda hadi kwenye mtaro.
Ilikuwaje? Mm. Eh.
Sasa watu wanashangaa, wanajeshi mbona tunavamiwa kazini hapa, watu wanapigana vipi?
Eh.
Wakaja ma MP watatu.
Mm.
Kamata dereva, kamata konda, akanikamata mimi.
Mm.
Kaambia afande, nyinyi mnapigana eneo la jeshi.
Mm.
Aro. Tukapelekwa tukavikisha gari abiria, kaambia nyinyi tokeni.
Eh.
Au sio bwana?
Mm.
Tukapelekwa pale 1MP.
Mm.
Namkumbuka afande mmoja hivi anaitwa afande Esther. Sababu unajua mimi napenda kunukuu hadi majina.
Eh. Ehe.
Na mwingine afande Majani.
Eh.
Hebu wape mito kwanza walale kidogo hao.
Mm.
Mito ni tofali. Tukaweka jua kali kama saa 8 8 hivi. Hilo tofali unalala unakodolea jicho hivi jua.
Eh.
Ukikapia makofi.
Tofali liko linakaa kichwani au wapi?
Chini hapa si mto.
Tofali ah.
Unalala chini unanyoosha miguu, yani umelala sana utakao ulale uache wengi masaa hata matatu juani.
Eh. Eh.
Usifumi macho kodolea jua. Tumekaa sana.
Afande nani huyo? Esther.
Jua afande Esther mwana mama huyo.
Wape mto.
Kumbe yule mama kipindi mimi niko Millennium Towers nasafisha picha, alikuwa naye akifanya matukio pale Lugalo ya kazi kwao pale, alikuwa anapiga picha na ofisi yake.
Mm. Mm. Eh.
Anakuja pale tunajuana. Sasa tuone pale amevaa nguo yake, mimi kama nishalewa sijamso.
Jamsoma.
Baadaye tumepigwa pigwa marungu, shapu, garagaza, tumepelekwa bombani na mwagiwa maji, au sio?
Mm. Mm.
Baadaye mkuu mmoja akaambia wapeleke bwawani.
Mm.
Kuna visima vyao huko hatukuwahi kwenda, uongo dhambi.
Mm.
Yule afande akaniambia, wewe si Ngarambe, si Selemani? Kaambia, wewe kila siku ndugu yangu nakusii, hutaki kubadilika, maisha hayo yote kusaidia.
Mm. Mm.
Sasa mimi nakufahamu, unanisaidia kazi zangu.
Mm.
Na nimeamrishwa na mkuu wangu nikupe adhabu. Nafikiri nakuacha.
Mm.
Galagala chini.
Mhm.
Kanigalagaza sana chini.
Mm.
Sasa mwisho wa siku bado tunaendelea na adhabu, akatoka yule afande, nikabaki mimi na dereva na ule konda.
Mm.
Ah, si nimejua ndio wameniletea manjegeka.
Mm.
Nikaanza kuruka nao, piga sana makofi wewe dereva, piga sana makofi konda.
Hapo mlivyokuwa mmetoka.
Tuko hapo tumewachwa na afande ametoka huku sana fuata nini? Anarudi na kuta wale jamaa anaruka nao. Akamwambia sasa wewe hatukuacha utalala hapo.
Eh.
Wakamruhusu dereva na konda wakatoka. Ikabaki kazi kwangu.
Kutoka. Eh.
Wakanipa sana elimu muda mwingi, waambia sasa badilika.
Mm.
Badilika, tutakufanyia kitu kibaya sana. Hayo sio maisha.
Mm. Mm.
Sasa nilichokifanya nimetoka pale sasa.
Mm.
Nikafika baa moja, hiyo acha nitaje jina.
Mm.
Watu wa Mbezi Beach hapa Tankibovu.
Eh.
Inaitwa Coast Pub.
Coast Pub.
Yes.
Mhm.
Kibao cha shule pale mpaka kesho.
Iko mpaka leo.
Kuna ile nanili ukifika pale Shamo.
Mm.
Kuna ile baa imejengwa na makuti makubwa, sasa ukitoka ile kwa pembeni yake.
Okay.
Yes, Tankibovu pale kibao cha shule.
Mm.
Nishalewa kwa tena nishalegezwa legezwa hivi nini? Pombe zote zimetoka.
Mm.
Ananiambia nigie klaji hapo, nigie bia.
Mm. Eh, umeenda tena kulewa?
Brother, nilikuwa na kwa siku nilikuwa narudi polisi mara mbili mara tatu.
Ah, okay.
Nagombana na wewe hapa naona haitoshi, naenda kuzingua sehemu nyingine.
Tayari roho ya kishetani.
Ulivyorudi hapo kwa baa hapo ukaagiza?
Nigee bia, kanipa safari, nigee na mchemsho hapo.
Mm.
Mchemsho buku 2 jelo, bia kipindi kile ilikuwa 750.
Yeah.
Nikagonga, ongeza bia akaleta. Bili ikafika 17,000.
17. Yeah.
Mfukoni sina hata 700.
Okay.
Sasa kama fikiria hapa na wachaje, ukienda chooni vyoo vyao viko ndani ya fence, huwezi kunini.
Mm.
Ah, sawa, nikaona hapa kubwa hapa hawezi hao, mimi nawaweza.
Mm.
Nikamwambia wewe mimi nachafua naondoka. Hela nikamwambia hela naleta kesho.
Mm.
Ah, haiwezekani. Mrembo kaja akanikwida, si unajua zile. Nikamwambia sikiliza mtoto mzuri au si?
Mm.
Hiyo haikusaidii wala nini.
Mm.
Angalia mwili wako kabla sijakufanya, yani sijakupiga hata kofi, nikikusikimu tu maumivu.
Mm.
Hebu achana na mimi. Au vipi bwana?
Ehe.
Oh, sini akanijazia watu. Sasa kuna blow moja hivi yuko pale anaitwa Majula.
Eh.
Si unajua sometimes sifa tunaongea hivi ili tuwaponye watu.
Eh. Ndio.
Ngoma kama sio ya kwako huna haja kuivalia kibwaya.
Eh.
Utakuja kuadhirika ukapigwa. Bora ukamwachia mtu ujue mambo ya Ngoswe, mwachie Ngoswe mwenyewe.
Eh, mwachie Ngoswe. Usiingilie ugomvi usiokuhusu.
Nimezingua mimi hujui kichwani na mambo gani yule blow.
Mm.
Akaja pale, nani anazingua? Ana tumbo likubwa.
Mm. Yeah.
Nikamwambia mimi hapa nazingua, njoo.
Eh.
Au sio bwana? Afu yule bro kumbe tunakaa mtaani.
Mm.
Kipindi hicho hivi Vyandarua alikuwa anauza dawa inaitwa ngao.
Nga nakumbuka. Mm.
Yes, huyo jamaa ndo alikuwa anaendesha gari inasambaza ngao.
Okay.
Akimaliza harakati zake anaenda pale, anaenda kula bia au vipi bwana?
Mm. Mhm.
Na nilikuwa namtamani siku nyingi, alikuwa na licheni fulani hivi la silver hii ndogo.
Mm. Mm.
Nikasema usiku akijichanganya tu kama zari ile siku.
Mm. Yeah.
Nani anazingua? Alikuwa na sauti fulani, si unajua pombe kali.
Yeah.
Nikamwambia wewe mchumba tusamani kwa kutumia hilo neno.
Hamna shida.
Au sio bwana, tunaenda kwenye uhalisia.
Yeah.
Mimi hapa sina hela na silipi, wewe unasemaje?
Mm.
Ah, akanikwida yule block. Kwanza cha kwanza kwa nini? Zile cheni sinishatamani sana kitambo.
Mm.
Nikaning'inia, nikapiga ndoo, nikaanguka naye chini.
Mm.
Au sio bwana, nilichomfanya na dakika moja akakimbilia counter.
Mm.
Mle mle Coast.
Mm.
Cheni nishachukua, alikuwa na kisoswadu nimeshakikwala, bado namtamani nimuumize, angalau nimng'ate hata pua tu nimtoe nishai.
Yeah. Yeah.
Kakimbilia counter.
Aha.
Kuelekea nikideshi hivi nataka nimpe, anakimbilia kwa dada yule Bamedi.
Yeah. Yeah.
Nikachukua botoli nikampiga nalo la kichwa.
Mm.
Au vipi bwana, mimi nikachafu mpaka home.
Chafua. Mm.
Sasa kipindi hicho nikwambia mwanzo, kuna kipindi babangu aliniletea mwanamke kutoka Lindi, mshamba mshamba nini, yani alikuwa haelewi kitu chochote.
Mm. Yeah. Chochote.
Alikuwa msusi yule dada.
Yeah.
Na yule bro kumbe tunakaa mtaani na mke wake anasukwa na huyo mwanamke nilioletewa mimi.
Mm. Mke wako.
Yes.
Mhm.
Sasa asubuhi mimi sijaenda mishe, yule mwanamama akaja, jamani, mume wangu amerudi na manundu, sio alikutana na kitu gani amepasuka.
Mm. Mm.
Nishamwambiaga acha pombe sio ni nini.
Yeah.
Akaambia aliyompiga, naambia huyu jamaa aliyompiga jicho lake moja sio ni nini. Sasa wewe uko anamuelezea yule mama, anamuelezea yule demu wangu, anajua mbona Ramani atakwambia haitwi Ngarambe, akasema huyo huyo.
Mm. Mm.
Mdada si mtu wa kusini.
Yeah.
Akaambia anakaa anaongea rafuzi za kusini kusini. Ah, huyo mume wangu anapenda kumenya watu huyo.
Yeah. Mm. Mm.
Kwa hiyo amemmenya mume wako huyo. Basi mimi niko jobu, akanipigia simu. Bwana wewe uliomenya jana ule anakaa mtaani huku.
Yeah.
Kwa hiyo siwahi kurudi, wanakutafuta polisi.
Mm.
Nikamwambia huyo alishobokea dundo, mimi nakuja.
Yeah.
Kwa hiyo nimerudi ile fresh, akanifuata nikamwambia sema nini bro?
Yeah.
Wewe ukienda polisi baridi, au sio bwana? Ukiamua kununa baridi, kwa sababu gani wewe ulinishobokea?
Yeah.
Au sio bwana?
Mm.
Mimi sijakufuata wewe wala nini.
Mm.
Akajichanganya, kumbe alikuwa na akili mbaya.
Mm.
Amewatafuta rafiki zake wawili.
Mm.
Kaambia basi ameshaisha, tukakumbatiana. Tuzetu tukale bia.
Mm.
Tukatoka pale tukaenda baa gani tena inaitwa kwa mama Biseko.
Aha.
Kutoka Gold Star unaenda Tenki Bovu, kuna baa iko hapo katikati. Iko hadi sasa hivi.
Mm.
Tuzetu tukale bia pale bro.
Mm.
Mimi nikajua huyu ana akili mbaya, anataka kulipa kisasi.
Okay.
Nikachukua mchinji wangu kama kawaida kiunoni twenzetu.
Nina ndoto ili kufikia, sina budi kufanya bidii. Asubuhi inakaribia, juhudi, harufu yake inanipa matumaini.
Asante kwa kunipa nguvu. Leo ndoto yangu imetimia. Azam Energy Drink. Pick me up.